Mtazamaji wa Kasomo Sports HD, karibu sana uweze kupata taarifa za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa Ligi Kuu Bara ambao umewakutanisha Simba pamoja na Fountain Gate na kutoka kwa 1-1, huku goli la Simba likifungwa na Ateba, huku goli la Fountain Gate likiwa limetokana na goli ambalo limejifunga ambalo Simba wamejifunga kupitia kwa Chasambi. Sasa nimekuletea neno la kwanza ambalo ameliongea Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa timu ya Simba, na kabla sijakuletea neno nikupe kwanza jinsi ambavyo alikuwa anaongea kabla ya mechi. Sasa Ahmed Ally kabla ya mechi aliposti picha na akaandika siku ya kumkamua mtoto wa shule. Ukijaribu kusoma ujumbe, kweli ni ujumbe ambao ni wa dharau sana, yani aliofananisha Fountain Gate kwamba ni watoto wa shule, na akasema kwamba Simba leo wana wakamua au watoto wa shule. Sasa baada ya mechi kumalizika, Ahmed Ally kwa kweli amekuja na ujumbe ambao unaonyesha kabisa anatia huruma mara baada ya timu yake kushindwa kupata ushindi na kusababisha kushuka nafasi ya pili, maana walikuwa kileleni na watani wao Yanga wameweza kupanda na kuwa pale kileleni. Sasa Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika akasema, yasiyotarajiwa yametokea, hatuna budi kuyapokea japo hayajapokeleka kwa urahisi. Hatukuwa kwenye ubora wetu na makosa yetu mengi yametugharimu. Hili limepita japo linaumiza, lakini lisituache na majeraha ya kushindwa kuamka kujipanga kwa mechi ijayo. Mapambano yaendelee. Mtazamaji, ngoja nirudie tena ujumbe huu. Ahmed Ally anasema yasiyotarajiwa yametokea, hatuna budi kuyapokea japo hayajapokeleka kwa urahisi. Hatukuwa kwenye ubora wetu na makosa yetu mengi yametugharimu. Hili limepita japo linaumiza, lakini lisituache na majeraha ya kushindwa kuamka kujipanga kwa mechi ijayo. Mapambano yanaendelea. Huyu ni Ahmed Ally, ni ujumbe wake wa kwanza mara baada ya Simba kutoka sare leo dhidi ya Fountain Gate, na anaonyesha kabisa kwamba ameumia juu ya matokeo haya na amewatia moyo wana Simba kwamba mechi ijayo watajitahidi washinde, mechi ya leo hawakuwa bora. Sasa hii post ameiposti ndani ya dakika 17 zilizopita na tayari ina likes 8957 pamoja na comments 1951. Bwana, kupitisha kwenye comments kidogo tuone wadau wanasemaje. Kuna huyu anaitwa The Life ameandika, Chasambi si kasema hana cha kujifunza ndani ya Simba, safi sana. Kuna huyo hapa Cox ameandika, huyo Chasambi tia benchi, mashabiki roho zetu ziridhike, kazingua sana. Kuna huyo anaitwa Zigi wa kimataifa ameandika, siku mbaya kazini, ila Chasambi amuombe msamaha Kamara, achapwe na mjeledi 12. Baba Tije ameandika, safi sana semaji lenye hadhi kubwa, kiukweli inauma, ila hatuna budi kuyapokea kabisa. Lois Perfect ameandika, wanayanga tujuane kwa furaha. Salama Ngale ameandika football. Mariet Simba ameandika mpira unauma ise. Official Kisomo Jela ameandika Chasambi ehehe. Sports Chair ameandika silaumiwe dogo, ni sehemu ya mchezo, nguvu moja. Bumti ameandika pumzikeni kwanza, dakika 264 ni nyingi, bado mna uchovu. Alafu huyu anaitwa Mkinga ameandika mwandishi vs Chasambi, mwandishi ni mchezaji gani hapa Simba ni kioo chako? Chasambi, kwa hapa Simba hakuna mchezaji ninayemwangalia kama kioo. Mwandishi, na kwenye ligi kuu kiujumla, je, unamwangalia nani? Chasambi akajibu Max Nzengeli. Hapa amerudia ile interview ambayo Chasambi alifanya na akawa amemtaja Max Nzengeli kwamba ndo kioo chake anayomwangalia. Kuna huyo anaitwa Kalambwanda ameandika baada ya kupata goli moja timu imelizika, wachezaji hawakimbii tena, back pass kibao, goli moja sio goli. Mmesahau kama tuna maadui kibao, kila mtu anatuombea baya, mtoto mmoja sio mtoto, Mungu anamtaka, shetani anamtaka. Kuna huyo anaitwa Shaki anaandika kama unaamini bado tunajenga timu, gonga like hapa tujuane. Kuna huyo anaitwa Baraka ameandika wewe ndo chanzo Ahmed Ally, hatukutaki, jiuzuru, wewe ndo sababu unaongea ongea nini?
Kuna huyu Mpenda Wema ameandika tatizo kamdomo kamdomo. Kuna huyu anaitwa Nife ameandika dakika 105 bado hola. Kuna anaitwa Poch ameandika nilivyojasiri sasa hadi kusahau nimesahau, naipenda Simba. Kuna anaitwa Msabi ameandika si mmesema tutashtuka, ubaya ubwela. Kuna anaitwa Lazaki ameandika ushauri wangu dogo achunguzwe, maana ndo huyu huyu aliongelea kauli za kijinga kwa wachezaji wenzake wa Simba. Kuna anaitwa Obedi ameandika Chasambi sitaki kumuona tena, saizi bora kaka mkubwa Mtale, so hicho chenye dharau sana. Kuna anaitwa Tina ameandika kumbe unatiaga huruma. Kioga ameandika Chasambi apewe mapumziko kwanza, ni utopolo huyo. Alafu Ami ameandika Simba bingwa msimu huu inshallah. Stans ameandika simesema mnaenda kuwapelekea moto wanafunzi wa shule, sasa mbona mnawapelekea moto alafu mkajipelekea tena pia? Haha, mchawi mtu paka katumwa. Kuna huyo Robert ameandika kaka Ahmed sawa, lakini hapa nilipo kamati ya masimango bado inanichanganya. Kuna huyu Saidi ameandika wachezaji wa Simba 90% wanapenda pass back, wanamchosha kipa. Kuna huyu Michael ameandika ila kijana alishasema role model wake ni Maxi. Justin ameandika mmefurahi babake kuona, mmefurahi kuona makolo mmebebwa na mjabebeka. Kuna huyu anaitwa Lutele ameandika Mungu hapendi dhuluma, Mungu ni wa haki. Ulitegemea lile goli kweli ni haki, ilitakiwa free kick ipigwe, refa hesabu watu watano, wachezaji wa Fountain Gate waweke ukuta, akufanya hivyo, bado goli limefungwa, Ateba akiwa offside. Unadhani Mungu shabiki wa Simba? Levina ameandika mlisemaje kuhusu Yanga kuongoza ligi jana? Alafu Albert ameandika one love kaka, Simba nguvu moja, mwambie Chasambi asiwaze, amecheza mpira vizuri na asahau hili tukio mapema, achukulie kama funzo. Inox ameandika jamaa, Chasambi alikuwa na mechi poa sana leo, basi tu shughuli imekuja kuharibika mwishoni. Alafu Lokeng ameandika mpira gani Simba tunacheza sasa hivi? Mbona back pass ni nyingi kuliko kushambulia? Kama wangecheza mpira kama walivyocheza dakika 9 za nyongeza tungepata kitu, ila wachezaji wameridhika sana. Ombeni ameandika hayo ndo mambo ambayo Max anamfundisha Chasambi. Hongera, unakuwa vizuri, unamkaribia role model wako. Huyu anaitwa Beng ameandika Kibu, kwa nini asipokuwepo uwanjani timu ina struggle sana? Nimeumia mwenzenu, anayesema mapenzi yanauma hajajua mpira unavyouma. I try to be normal, ila nina maumivu yasiyojificha. Kuna huyu Machupa ameandika sema kama kamwe bana, kulia kumepokezana, kulia kupokezana. Huyu mwingine Rafaeli ameandika hatuwezi kuchukua ubingwa kwa staili hii, tunawachekea sana hao utopolo, wanatumia mpaka watu wa ndani kwetu. Acheni uzungu na sioni maana ya ubaya ubwela, kwani sisi tunashindwa kucheza mechi zao kama wao wanacheza zetu? Tumezubaa sana bwana. Huyu Yuzo ameandika hakika leo tumeumia sana, japo hatukuwa katika ubora wetu tuliozoea, ila tumefanya sana mistake, maback pass nyingi sana tumezigharimu leo, ila hatupaswi kufa moyo. Wanasimba, mapambano bado yanaendelea, kikubwa ni kuinuka na kujipanga michezo ijayo. Misi Mark ameandika Ahmed, tunakuheshimu sana semaji letu na tunakupenda sana, tunaomba huyo dogo achunguzwe. Sisi mashabiki hatuwezi elewa upuuzi aliofanya kabisa, kwa sababu moja ile amekusudia, alikuwa hajawekewa pressure yoyote ile. Huyu wa mwisho Rubeni ameandika namuonea huruma sana Chasambi. Mimi naamini ni bahati mbaya, maana kama angekuwa haipendi Simba asingetengeneza assist ya goli. Sema tu baadhi ya watu wakikumbuka yale maneno yake ndo hapo sasa shida inapoanzia, ila hii ni mitihani tu katika maisha. Hizo ni baadhi ya komenti za wadau mbalimbali, mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga, lakini pia na wadau wa football wameweza kufunguka kupitia kauli ya Ahmed Ally mara baada ya kutoka ule ambayo inaonyesha kwamba anawatia moyo mashabiki wa Simba kwamba mchezo ujao watashinda. Mtazamaji wa Kasomo Sports HD, endelea kwa karibu na sisi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata habari kila zinapotoka.